Happy birthday CCM. Happy birthday dear CCM. Happy birthday CCM. Happy birthday CCM. Happy birthday CCM.
Wanafunzi 487 wakiwamo wavulana 258 na wasichana 229. Idadi ya walimu. Shule hii ina idadi ya walimu 13 wakiwemo walimu 9 waajiriwa wa serikali ambao wote ni walimu wa kike na walimu 4 ambao ni walimu wa kujitolea. Wawili miongoni mwao ni wa kiume na wawili ni walimu wa kike. Changamoto. Tunahitaji kupata sim tanki kwa ajili ya maji chooni kwa ajili ya kuwarahisishia wanafunzi shughuli zao za chooni, uhaba wa vitabu vya kufundishia na kujifunzia, uwanja wa mipira wa miguu kujaa maji wakati wa mvua. Hatuna umeme, tunahitaji kupatiwa photocopy machine, printer pamoja na desktop. Pia tuna uhaba wa walimu wa hisabati na masomo ya sayansi. Shukrani. Shukrani zimfikie Mheshimiwa Jenerali Mabeyo kwa kujitolea greda ambalo lilitusaidia kusawazisha eneo la shule. Shukrani zimfikie pia Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Kinondoni ndugu Songoro Mnyonge kwa kutengenezea vibao vinavyoitambulisha shule. Shukrani ziende pia kwa uongozi wote wa Wazo, wa kata ya Wazo, serikali ya mtaa, kamati ya ujenzi wa Songoro Mnyonge Sekondari pamoja na wazazi wote kwa mapokezi mazuri mno. Shukrani za pekee zimfikie diwani wetu kwa shughuli ya leo aliyoifanya. Mungu ambariki na aendelee kuipa shule hii kipaumbele kama alichokifanya kwa siku ya leo. Asanteni, naomba kuwasilisha.
Kama mama
Hakuna.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vijana wangu, wanangu mnayesoma shule hii ya sekondari Songoro Mnyonge, leo ni siku ya kuzaliwa kwa kumbu, na nyinyi muihifadhi vizuri sana, na ndio maana leo wazazi tumekuja hapa japo kuweka alama kwenye hii shule. Nimshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kata ya Wazo tumefarijika kwa hiki tulichokipata, na sasa hivi nasema tumepata miradi mingi kata ya Wazo, lakini swala la shule ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Hawa vijana walikuwa wanavuka hii mito wanaenda kusoma Twiga Sekondari, wanaenda kusoma Nyakasangwe huko, lakini leo bahati iliyoje, wapo mtaa wa Kilimahewa, wamepata shule mzuri, madawati yapo, lakini anapoishi binadamu hapakosekani mapungufu. Hayo mapungufu mengine ya kibinadamu, na imani kwa chama sikivu, serikali sikivu, tutayatatua wote kwa pamoja. Wazazi wenzangu, viongozi wenzangu, hii hazina tuliyoipata naomba tuiheshimu, tuilinde wote kwa pamoja. Taarifa nilionayo, Mungu akijalia, hapa tena kuna madarasa mengine yatanyanyuka ya gorofa. Kwa hiyo tushikamane, umoja ni nguvu. Tuwatie moyo viongozi wetu wa serikali ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wenzangu, tuwe mstari wa mbele kwa vijana wetu kuwahamasisha waje shuleni kusoma. Elimu ni bure, hailipiwi hata tone. Hakuna sababu ya mwanafunzi kukaa nyumbani. Hata kama hana uniform aje kwanza, baba utajitahidi huko uniform itapatikana. Lakini kijana alipoti kwenye kituo cha mafunzo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Nawatakia kazi njema, nawatakia mapambano mema, na vijana naomba haya muyazingatie. Acheni utolo, acheni makundi ambayo hayana maana, acheni kabisa mambo ya kuvuta sigara, bange, nini na makadhalika. Nyinyi ndiye taifa la kesho. Sawa
kabisa.
Mbona mwitikie akina dada? Haya, asante sana, nawashukuru na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
CCM oye! Mama Samia Suluhu oye!
Maana vijana wanasema kwamba bwana mama anaupiga mwingi. Aendelee kuupiga mwingi.
Milioni 200. Makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka. Tumepata madarasa 10 ambayo ndio tunayaona haya yote kuanzia hapa mpaka pale ni madarasa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametukumbuka na sisi wanawazo, wana Kilimahewa Juu, wana Salasala kwa ujumla kwa madarasa haya. Lakini pia kwa mwaka huu wa budget tunakwenda kujenga kama alivyosema mwenyekiti madarasa mengine, lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kujenga maabara za sayansi za kisasa 3 nzuri kuanzia mwezi wa 7, ili watoto wetu hawa tunataka wawe wabobezi wa masomo ya sayansi pia na kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri na mahitaji yao yote. Ni ahidi tu mkuu wa shule kwamba zile changamoto ambazo umezisema mwenyekiti amezipokea, lakini mimi kama diwani nimezipokea, tutaanza kuzishughulikia moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa ya mfano. Na kwa kweli kwa kuwa shule hii ina eneo kubwa, mipango yetu ya baadaye na viongozi wangu wa chama mjue, tunataka iwe na form 5 na form 6, iwe high school. Hii shule ina eneo kubwa la kutosha, na tuko na mazungumzo na watu wa manispaa na Bwana Costa kule nyuma, ile eneo kubwa la kule nyuma tunataka tumlipe fidia, tumalizane naye vizuri, ili hata ikiwezekana madarasa ya high school sasa yajengwe kule, watoto wetu wanaanza form 1 mpaka form 6 hapa, wakimaliza wanaenda chuo kikuu. Tunawashukuru sana ndugu zetu, tuko pamoja, tuendelee kumpa shime mwalimu mkuu, tuendelee kushirikiana naye. Hapa ni nyumbani. Wazazi msisite kuja kutembelea. Kunapokuwa na changamoto yote, kwa mfano mwalimu mkuu ameona, walikuwa wanapendekeza tutashirikiana kule kwenye korongo, tunaweza tukapanda wanasema miwa, migomba inasaidia. Lakini pia na vile vibanda kule watakavyobomoa wale watu wanaondoka, huku chini tunaweza tukashusha hicho kifusi kwa ajili ya kulinda madarasa yetu. Kwa hiyo wazazi niwaombeni, shule ni ya kwetu, msiache. Kunapokuwa na jambo haliendi sawa, njooni shirikianeni na mwalimu mkuu, toeni taarifa serikali ya mtaa na kwangu kwa diwani, tuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa bora na ifanikiwe, watoto wetu wafanye vizuri kwenye masomo yao. Basi niwashukuruni sana ndugu zangu, tutapata picha ya pamoja hapa, alafu baada ya hapo utapitia tu haya madarasa na atakuwa ni mwisho.
Asante diwani wetu wa kata ya halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, tunakushukuru kwa kutupandia miti katika shule yetu ya Songolo Mnyonge. Asante.
Tunawashukuru sana viongozi wetu wa serikali kwa kutupandia miti, kwa kuonyesha upendo wenu kwa kufika mahali hapa siku ya leo. Tunawashukuru sana. Pia tunapenda kuwashukuru kwa kutujengea shule. Tulikuwa tunapata shida ya kwenda mbali, tulikuwa tunaenda mbali shule, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tunasomea karibu, japo tuna changamoto ya walimu wa science, lakini tunaamini kuwa mtatutatulia.
Asante sana diwani wetu kwa kufika eneo hili hapa la shule ya Songolo Mnyonge, japokuwa tuna changamoto ya viwanja vya michezo na pia na walimu wa sayansi na pia na magoli na pia hatuna vifaa vya michezo, vitabu pia. Naamini kuwa limefika.
Tunamshukuru diwani wetu, ametusaidia miti, ametusaidia napo kwa madarasa, matenki ya maji na tusaidie vitabu vya shule. Pia tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Amina.